Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Karibu uifahamu ndege ya Air Force One inayoifunika B2 ya kijeshi. Mimi naitwa Salma Hamim. Air Force One ni kati ya ndege za gharama sana duniani, ambapo inatajwa kushika nafasi ya pili kwa kuwa ya gharama. Gharama yake ni dola za Kimarekani milioni 660, sawa na shilingi trilioni 1.5 za Kitanzania. Wakati ndege inayoongoza kwa kuwa na gharama kubwa ni B2 Spirit ambayo inauzwa dola za Kimarekani milioni 737, sawa na shilingi trilioni 1.7 za Kitanzania. Licha ya B2 Spirit kuwa na gharama kubwa, lakini Air Force One inavutia zaidi kutokana na kusheheni mambo mengi ndani yake. Tofauti na B2 ambayo yenyewe ni maalumu kwa ajili ya mapigano ya kivita tu, si ya kubeba abiria. Teknolojia iliyotumika kutengeneza B2 Spirit inaitwa Continuous Curvature, ikihusisha utaalamu wa anga na masuala ya rada. Ilianza kutumika kijeshi katika vita ya Kosovo vilivyoanza Machi 5, 1998 hadi Juni 11, 1999. Ndege hiyo inagharimu dola za Kimarekani 135,000, sawa na shilingi milioni 310.5 za Kitanzania kuiendesha kwa saa moja, na ina uwezo wa kukimbia kwa maili 6,000 sawa na kilomita 11,112 kabla ya kutua, na hujazwa mafuta kila baada ya saa 6. Pia ina huduma za chakula, malazi na choo. Rubani akichoka anaweza kulala ili kupunguza uchovu iwapo kuna mapigano ya muda mrefu angani. Air Force One ina ukubwa wa deki 3 na urefu wa futi 4,000. Urefu huu unatoa nafasi kwa abiria kujiachia watakavyo kwa kunyoosha miguu. Ina kasi ya maili 650 kwa saa. Achana na hilo tu, ina vifaa vya kutosha vya dharura. Kuna hospitali ndogo ambayo ina madaktari bingwa wanaoweza kukufanyia upasuaji humo humo ndani ya ndege, kwani kipo chumba maalum cha upasuaji ndani ya ndege hiyo. Ndege hiyo imetengenezwa kwa matirio yanayoweza kuzuia kupigwa na vimondo, tetemeko la ardhi na hata mabomu ya nyuklia. Wakati wa mashambulizi ya kigaidi, Air Force One inaweza kutumika kama kituo cha komandi, yaani maelekezo ya kuanzisha mashambulio. Ni ndege inayopewa kipaumbele kuliko ndege nyingine yoyote. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 100 na wafanyakazi 26. Inatumia teknolojia ya kisasa ikiwa na simu 85. Teknolojia hiyo imesukwa kwa nyaya mbalimbali zenye urefu sawa na maili 238. Ina televisheni 19 na kompyuta 19 zilizounganishwa na mifumo ya teknolojia hiyo, mashine za faksi, mifumo ya mawimbi ya sauti. Ndani yake kuna sehemu kubwa mbili za majiko yenye uwezo wa kuhudumia watu 100. Iwapo kuna shambulio, hutumika kubeba wanajeshi na ina mfumo maalum kwa ajili ya kuzuia joto au moto mkali kutokana na mabomu au risasi eneo la tukio. Pia Ina mifumo ya rada kubaini adui yupo mahali gani na umbali gani. Makala haya yanapatikana ndani ya gazeti la Amani. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.